I was amazed. I was like, leo watu waliokuja hapa wamebarikiwa kusikia story ya huyu kijana. Na what's important is mwezi uliopita amekuwa supervisor wa brand new supervisor. So yani ndio wale tunasema zero to hero. So naomba msaidie makofi mengi sana, msaidie kumkaribisha Venance. Naomba mpigie makofi mpaka anafika anafika. So karibu sana. Kama mnavyomuona kijana mdogo sana, si ndio? Yes, lakini nakwambia by end of this year huyu hata kwa hivi mnavyomuona kwa sasa hivi. Yaani in fact amebadilika kwa. Unakumbuka sana ulivyokuwa. Karibu sana kiongozi.
Asante sana, asante sana. Hello? Hello? Hi. Are you excited? Yes. Are you excited? Yes. All right, all right, all right, all right. Tulie kidogo hapa kidogo.
Ungeweza kuelezea.
Okay, kwanza kiongozi Veronica, nishukuru sana kwa kunipa nafasi hii pekee ya kuelezea historia yangu na biashara hii ya Forever Living Product. Mimi kwa majina kama alivyonitambulisha naitwa Venance Munyasa. Mimi kwa majina naitwa Venance Munyasa. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, mwezi huu nimekuwa supervisor kwenye marketing plan na mwaka mmoja kwenye biashara, na mwaka mmoja na mwezi wa pili kwenye biashara, kwa sababu nilianza 2018 Januari ndio nilianza biashara. Sasa kabla ya Forever, mimi nilikuwa naishi maisha yangu na kama unavyoona hii ni picha yangu ya mwaka 2014. Hapa nilikuwa sijabahatika kuja Dar es Salaam, nilikuwa nipo nyumbani Kagera, ndio nimemaliza form 4 hapa. Umeona? Kwa hiyo nilipomaliza form 4 sikubahatika kwenda kuendelea na form 5. Badala yake nilishinda tu kwenda ualimu, lakini pesa nyumbani haikuwepo ya kuniwezesha kunipeleka shuleni. Sasa nikaona bana siwezi nikaendelea kuwa burden kwa mama, kwa sababu mimi na mzazi mmoja. Nikaona siwezi nikaendelea kuwa burden kwa mama. Ikabidi sasa niangalie cha kufanya. Kitu cha kwanza nilichokifanya, nimemaliza form 4 nikawa nimefanya nini? Hapa nipo kwenye shamba langu la nyanya hapa, nilikuwa nalima. Umeona? Lakini maisha pia hayakuwa mazuri sana, ikabidi nitoke kabisa nije Dar es Salaam. Umeona? Nilipigiwa simu na kuna rafiki yetu alikuwa huko Dar es Salaam, ametoka huko nyumbani Kagera, akanipigia simu kwamba kuna chance, unaweza ukapata chance ya kuja huku ukawa fundi. Kwa hiyo mimi nikatoka 2018 nakumbuka, 2014 nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9. Ndio nikatoka Kagera nikaja hapa Dar es Salaam. Kazi yangu ya kwanza kufanya ilikuwa ni kuchomelea. Hapa nakumbuka ni 2015. Umeona eh? Ndio kazi yangu ya kwanza hapa nilikuwa nachomelea, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuendelea nayo kwa sababu kuna kama wanaojua kuchomelea kuna ile grinder ile ya kukata vyuma ile ilipata kunikata mguuni hapa. Alama kubwa sana hapa ukiona. Kwa hiyo toka ilivyonikata nimaliza miezi mitatu sifanyi kazi, nipo nyumbani naugulia. Kwa hiyo nilivyotoka hapo nikasema siwezi nikaendelea na hii kazi. Ikabidi nikampata rafiki yangu mwingine alikuwa anapaki magari. Mimi kipindi hicho bado nilikuwa naishi Chanika, yeye alikuwa anaishi Gongo la Mboto lakini anafanya kazi Posta. Kwa hiyo akanipigia simu wakati nipo huko Chanika, ndo bado naugulia kidonda ndo kinapona pona, akanambia kuna chance ya kuweza kupaki magari mjini. Umeona? Kwa hiyo nikapata chance siku hiyo ya kwenda kutembelea ofisi yao. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu nikaweza kupata hiyo kazi ya kupaki magari. Umeona? Kwa hiyo nikaanza kupaki magari na kumbuka ilikuwa 2015 inaenda 2016. Nilikuwa mtaa mmoja, mtaa wa Lumumba pamoja na Pemba pale ndio nilikuwa napakia magari. Umeona? Ndio mara yangu ya kwanza naisikia Forever, kwa sababu ule mtaa niliokuwa nimepewa kupaki magari kulikuwa kuna gari za viongozi wetu wawili, Lightness na Kushe, nilikuwa nawapakia magari yao, ile Ford pamoja na Prado. Ilikuwa imeandikwa Forever, ndio mara yangu ya kwanza na kuiona nembo ya Forever. Umeona? Ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Lakini pia hiyo kazi ya kupaki magari sikuweza kuendelea nayo. Nikampata rafiki yangu mwingine akanambia, bwana, huku kuna chance unaweza ukapata ambayo kidogo naona inaweza ikakuvusha kutoka hapo ulipo kukupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo mimi nikatoka kwenye kupaki magari, nakumbuka ilikuwa ni kampuni inaitwa Martina, ilikuwa ni kampuni inaitwa NPS, National Parking Solution. Nikawa nimetoka nikaenda Biko. Biko nikawa nimetoka nimeenda Tigo, sorry. Hapa nilikuwa Tigo hapa nauza line. Umeona, nilikuwa nauza line hapa. Na maisha sio kwamba yalikuwa mabaya, ila nilikuwa napata, lakini ni kazi ngumu sana kwa sababu ni kazi ya kutembea asubuhi mpaka jioni, unazungusha nini kutafuta wateja wa kuweza kununua nini, kununua na Nafikiri Tigo hizi ndio kazi za mwisho, yani kutoka kule juu mpaka chini, hii ndio kazi ya mwisho kuifanya. Umeona? Lakini sikukata tamaa. Wakati nipo huku pia nikampata rafiki yangu mwingine ambaye yeye anafanya, alikuwa yupo kwenye kampuni moja inaitwa Mobistock. Umeona eh? Mobistock ni kampuni ya kuuza ya kuwasajili watu hao wa Tigo Pesa nini, unawasajili laini moja, mtu anakuwa anauza vocha mitandao yote. Kwa hiyo jamaa akanambia, bwana, hii Tigo hii unayoifanya ni nzuri, lakini ukija huku Mobistock nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu ukimuunganisha mtu mmoja anakupa shilingi 10,000. Kwa hiyo kweli na mimi nikaiona ni kazi rahisi naweza nikaifanya. Kwa hiyo nikatoka Tigo nikaja Mobistock. Umeona eh? Mobistock ni kampuni tu ilikuwa somewhere hapo Mikocheni. Umeona? Wakati nipo Mobistock, huyo mwenye kampuni ya Mobistock akawa ameanzisha kampuni nyingine inaitwa ni kampuni ya bahati nasibu inaitwa Biko. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka tena Mobistock wakati naifanya hiyo, kwa sababu zote ni kampuni zake mbili, lakini alichokifanya alihamisha tu wafanyakazi kidogo kutoka kwenye kampuni ya Mobistock kuja kwenye kampuni ya Biko, kwa sababu ndio ilikuwa kipindi hicho inaanzishwa. Umeona eh? Kwa hiyo na mimi nikawa mmoja wapo wa watu ambao wamehamishwa. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi ya Biko. Hii Biko nakumbuka nilikuwa Mbeya, kwa sababu pia zilikuwa ni kazi tunazo za kusafiri. Hapa nilikuwa Mbeya hapa, umeona eh? Kwa hiyo nimefanya kazi Biko mwaka 2017, nafikiri mwaka wote nimefanya kazi ya Biko. Pia ilikuwa na changamoto kwa sababu hela ndio tulikuwa tunapata, lakini ukipita mtaani umevaa brand hii watu wakakuona kwa sababu wanacheza wanaliwa, wanakunyushia vidole, inakuwa sio nzuri sana. Umeona eh? Kwa hiyo nikawa namwambia, nikawa nimempata rafiki yangu pia, nikamwambia bro, mimi nataka niachane na hii kazi. Nataka niachane na hii kazi, nitafute kitu kingine cha kufanya kwa sababu sasa hivi nina kamtaji kangu. Hizi kazi za kuwafanyia watu mimi nimezichoka kwa sababu nimefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo nikawa na tunashauriana, nikamwambia mimi hapa na kiasi kadhaa na idea zangu ni mbili. Idea ya kwanza nataka niende kufanya network marketing, au huu mtaji nilionao huu sifanyi network marketing. Badala yake naenda kufungua kibanda cha Tigo Pesa, kwa sababu nilikuwa na experience ya Tigo na nini, kwa unajua upatikanaji wa line za biashara itakuwa ni rahisi kwangu. Kwa hiyo nikamwambia na hizo idea mbili. Akaniambia, sababu nilikuwa nakumbuka nilikuwa na kama milioni 2 hivi kwenye account. Akaniambia huo mtaji ulionao ni pesa ndogo sana hiyo, ambayo kwa kweli kama kwa biashara ya Tigo Pesa itakuwa ni ngumu sana kupata. Yaani kupata faida, kwa sababu ukiangalia ndio line ungezipata, lakini ukiangalia sehemu ya kupanga hilo pango kuweka biashara yako inahitaji pesa. Pengine labda mimi nisingekaa, kwa sababu nilikuwa nimezoea ku move around, nisingekaa, labda ningemweka mfanyakazi, hiyo milioni 2 unakuta inaisha, bado TRA hujawalipa ili biashara yako iwe registered. Kwa hiyo akanambia kwa mtaji ulionao ni mdogo sana, unaweza ukafanya network marketing. Na mimi nimefanya network marketing. Lakini kitu ambacho nakushauri kama unataka kwenda kufanya network marketing, nenda ufanye network marketing na Forever. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimefanya Forever, japo sasa hivi sipo, lakini Forever is the best. Kama kweli umefania na unataka kufanya network marketing, kama kweli umefania na unataka kufanya network marketing, nenda Forever. Umeona? Kwa hiyo akanishauri hivyo, akaniambia bwana, mimi nina mtu wangu naweza nikakuunganisha naye ukaenda ukaongea. Nikamwambia hapana, mimi pia nawajua watu ambao wanafanya Forever. Ndio nikawakumbuka kina Lightness na Kush. Kwa mimi kesho yake nilichokifanya, kwa sababu nilikuwa nishachoka na hii biashara. Kesho yake nilipoamka nikaenda kule Kariakoo. Kwa sababu nilikuwa najua, kwa sababu nilikuwa napandaga kule juu wanakoishi, inaenda kuchukua pesa ya parking. Kwa hiyo nikapanda kule juu. Nikamkuta yule dada anauzaga vipeperushi, nikamwambia bwana, nimekuja naweza nikamuona Lightness, nataka kujua Forever inafanyaje biashara. Akanambia wamekwenda kula sikukuu. Hapo ilikuwa ni 2017, mwishoni mwishoni Desemba. Wakaniambia wameenda kula sikukuu, ila wakija uache namba yako, wakija nitakupigia simu alafu uje. Nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili ndio mwaka unakaribia karibia, sione mtu. Kwa hiyo nikamrudia yule jamaa wangu wa Biko, nikamwambia bwana, ndio hebu nielekeze ofisi ziko wapi. Jamaa akanielekeza, ndo alivyonielekeza pia kesho yake nikaamkia kwenye hili jengo. Umeona, nikaja hapa, nikapandisha hapa, nikaja hapa. Wakati nipo hapo nikampata mtu ananiona na shangaa shangaa, wewe of course aliniona mimi ni mgeni. Kwa hiyo akakana, akanambia wewe umealikwa na nani hapa? Nikamwambia hapana, sijaalikwa na mtu yote, ila nimekuja kuiona, kujifunza zaidi kuhusu Forever. Umeona? Yes. Kwa hiyo akakaa na mimi chini hapo, hakuwa na kitabu, akaanza kunielekeza kidogo. Nikaelewa.
Pia kwenye, kwa sababu ndio ilikuwa ni ishaingia 2018 hapo. Ya ilishaingia tarehe za mwanzoni mwanzoni. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu, akanialika kwenye Kickstart. Umeona, badala ya kunifanyia presentation hapo pia akaniambia sasa ukitaka kuelewa zaidi biashara hii njoo kwenye Kickstart. Nakumbuka 2018 Januari. Kwa hiyo ndo alivyonialika nikaja kwenye Kickstart. Hivi ndo nilivyokuwa hapa kwenye Kickstart ya kwanza 2018. Umeona? Na nakumbuka niliwahi, ila kwa bahati mbaya aliyenialika nilimpigia simu asubuhi nilipofika, kwa sababu alinialika Jumatatu, hakunifuatilia tena, ila nilikuwa nakumbuka. Nilipofika mimi nilifika kama saa 4, nikampigia simu jamaa hakupokea kabisa. Na mpaka sasa hivi sijawahi kumuona. Umeona? Lakini nipo kwenye Kickstart, nilikaa mbele kabisa. Nakumbuka kiongozi Wilbert alifanya one to one kwa mfano kwa watu waliokuwa wamehudhuria, na alifanya na gati. Na mimi nilikuwa mbele ile one to one nafikiri ndio nilifanyiwa mimi. Kwa sababu yani ndio ilinifanya mpaka nichukue maamuzi. Ndio ilinifanya nichukue maamuzi. Tulipomaliza hii Kickstart ilikuwa ni Jumamosi, mimi Jumatatu nikaanza biashara kwa sababu nilikuwa tayari. Nilianza na kipindi hicho ulikuwa ni mtaji wa 1,070,000. Nilianza na mtaji wote na pesa zangu zote ziliingia huko. Nikikumbukaga hii picha huwa nachekaga sana. Neno nachekaga sana. Kwa hiyo safari yangu na biashara ya Forever ilianza kama hivyo mnavyoona. Now, mambo hayakuwa ni marahisi kwa sababu Forever mambo hayakuwa ni marahisi. Toka kwa sababu mimi nimeanza biashara toka Januari. Januari nakumbuka ilikuwa tarehe 9 ndo nimeanza biashara. Na nilivyoanza biashara nikaamua kuachana na kazi zote nilizokuwa nazifanya nikaja kuconcentrate huko. Umeona? Yaani niliambiwa kwanza, kitu cha kwanza alichoniambia Wilbert, nilisema wewe umekuja kufanya biashara na unaitaka biashara. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, never miss training. Akanambia hivyo, usije ukakosa training. Umeona? Lakini kitu kingine akanambia, ili ufanikiwe kwenye hii biashara unatakiwa kuongea na watu sana. Unatakiwa uongee na watu. Umeona? Kwa hiyo mimi ile alivyoniambia uongee na watu, mimi nilibase sana kwenye kuongea na watu kuhusu fursa na nikasahau kuongea na watu kuhusu nini? Kuhusu bidhaa. Nilipata wakati mgumu sana kwa sababu nilikuwa nafanya one to one nyingi. Nafikiri mnanikumbuka mwaka jana nimefanya one to one nyingi sana hapa, lakini unajua ile lugha ile ya kumwambia mtu natengeneza kiasi kadhaa kwenye biashara alafu hautengenezi kwa sababu akikuangalia ulivyo haufanani na hiyo hela labda ambayo unamwambia, labda 4cc ufanye. Mtu unamwambia mimi natengeneza 800,000, akikuangalia hivi yani anaona kweli maneno unayoongea yani hayafanani kabisa, umeona? Kwa hiyo niliongea na watu lakini upande wa bidhaa ilikuwa inanipa ngumu sana. Lakini kuanzia mwezi wa 6 nikaamua kuconcentrate na nikafocus na bidhaa moja, na nilifocus na bidhaa za kupunguza uzito. Wilbert alikuja na wazo kama kwenye timu kwamba sasa hivi inabidi tu focus na product moja, na sisi tukafocus na weight management program. Umeona? Toka mwezi wa 6 tumestruggle, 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 tumestruggle. Mimi kwa upande wangu, kwa sababu wapo wengine, ila mimi kwa upande wangu matokeo naweza nikasema nimeanza kuyaona mwezi wa 12 toka mwezi wa 6. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi lakini bado matokeo hayaji. Naishia kuuza bidhaa moja moja, mtu mmoja wa C9 anakuja unakuta kwa mwezi unauza C9 moja. Lakini sikuchoka, sikuchoka, niliendelea kufanya, niliendelea kufanya, niliendelea kufanya. Mwezi wa 12 ndio kidogo matokeo yakaanza kuja kidogo mengi. Watu wakaanza kuchukua C9 sijui 3, nyingine 4, unauza F15 mbili mwezi wa 12. Lakini pia Januari ilikuwa ni nzuri kwa kweli kwangu, kwa sababu mauzo niliyofanya Januari sikuwahi kuyafanya huko nyuma. Yaani mwezi wa Januari nilifanya mauzo mengi sana. Siwezi nikakumbuka in numbers, lakini mwezi wa pili sasa ndio umekuja ukawa ni mzuri zaidi. Yes, mwezi wa pili ndio ulikuwa ni mzuri zaidi kwa sababu F15 nilizo C9 nilizoziuza, kwa sababu mimi nimefocus, nimewaambia nimefocus na weight management program. C9 nilizoziuza ni 11 hapo kama unavyoona. Na mbili hapo, mbili nimewasponsor, yani watu wamekuwa sponsored huko nje ya nchi, umeona. Lakini nimeuza F15 tatu. F15 tatu, moja ndio imekuwa ya kusponsor, mbili nimeziuza tu kwa bei ya retail. Umeona. Kwa hiyo mambo ni mazuri na timu yangu pia inafanya huko.
Kiasi ambacho nimekitengeneza cha pesa kwa haraka haraka ni hicho hapo kwa C9, lakini bado kuna bidhaa nyingine ambazo naziuza ndogo ndogo kama Garcinia. Umeona, kwa sababu Garcinia inaenda sana kwenye weight management. Mtu akimaliza kutumia C9, mimi huwa simwachagi hivi hivi. Lazima nimpige Garcinia kama ana uwezo wa kuendelea na F15. Sio, umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hicho ni kiasi cha pesa tu ambacho nimekitengeneza kwa C9 pamoja na F15. Sasa nafanya nini? Mimi kitu ambacho
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Yaani mbona mnaiangalia hii hela kama vile ni ndogo jamani? Amewaambia kwa miezi, yaani this is what ametengeneza ndani ya mwezi mmoja. Imagine all that struggle amekwambia, si ndio? Sijui mnanielewa. Angeamua kuacha na uhakika na akwambia mwezi wa kwanza ulikuwa mzuri, lakini mwezi wa pili, maanisha mwezi wa kwanza alitengeneza, mwezi wa pili akatengeneza hii hapa. Sijui mnanielewa. Kwa nini msije kumpigia makofi mengi sana?
Asante sana. Sasa kitu ambacho sisi tunakifanya na nafikiri kila mtu hapa ambaye aliyepo ndani anaweza akakifanya, kwa sababu unaona vijana wengi na watu wazima ambao mpo sote nafikiri tunatumia social media. Umeona? Kikubwa ni kuanza biashara. Ukishaanza biashara, kikubwa kingine ni kubadilisha mtazamo wako, kwa sababu sote tunajua tunatumia simu. Umeona, kama tunatumia simu sasa, inabidi sasa ubadilishe jinsi unavyotumia ili utumie ianze kukuletea nini?
Hela.
Kukuletea pesa. Sio, umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo na matokeo hayatakuja hivi hivi. Sio kwamba ndio utakuja uingie uanze kuposti wiki ya kwanza, wiki ya pili matokeo yaanze kuja. Yaani ukitaka matokeo yaje, wewe jiwekee mpango wa miezi 3 mfululizo unafanya tu bila kupata matokeo. Ndio hapo yanaweza yakaja. Kwa hiyo ni kazi ngumu, sio kila mtu anaiweza, lakini naamini wewe uliyepo ndani unaiweza kwa sababu unapenda kujifunza.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani kikubwa ni kuwa consistency kwenye kufanya kazi, lakini kuwa persistence. Umeona? Consistency, bali kufanya kazi wakati haupati matokeo unaendelea kufanya. Nafikiri itatusaidia sana kutupeleka mbele na ili tupate matokeo haya. Umeona eh? Na mimi namshukuru Mungu, hii ilikuwa ni mwaka jana na nimebahatika kuenda kutoka nje ya nchi kwa mara ya kwanza kwenda Rwanda na Forever. Umeona? Hapa tulikuwa na Success Day, kuna mkutano mkubwa wa biashara unaunganisha East Africa nzima. Kwa na mimi nilikuwa mmoja wapo, ila hapa nilikuwa kwenye genocide ya Kigali, ya genocide nilienda kutembelea. Umeona? Kwa mara ya kwanza nimebahatika kusafiri. Nilipoanza biashara mimi niliambiwa kuna safari za kimataifa utazipata. Sikuitilia maanani sana. Mimi nilikuwa nataka pesa, lakini pia niarudi nikaja kukuta kumbe vipo pia watu wanasafiri. Umeona? Kwa hiyo mimi mgeni uliyekuja hapa leo, napenda nikukaribishe, nikwambie inawezekana. Kwa haya yote uliyoyaona ya kwangu na background yangu na elimu nilionayo, mimi nina elimu ya kidato cha 4 tu. Umeona? Sasa najaribu kuimagine wewe ambaye labda una degree, ukiamua kukomaa kweli unaweza ukafanya vitu vikubwa sana. Asanteni sana, mimi nawatakia mafanikio.
Thank you.